Mkatoliki, wewe ni Mkristo Mkatoliki kabisa kabisa, na unapokea Ekaristi Takatifu, unashiriki kufanya madili ya kumteka padri, unainua mkono dhidi ya mpako mafuta ya Bwana. Alafu baadaye lilikuwa linataka kuacha upadri, likanunua kamuzura haka na likazima simu. Toka hapa! Kumbe ulimteka. Likazima simu nini? Ulimteka. Mungu hapendi. Koti ni ile ambapo wewe unakubali kutumika katika na magenge ya wauaji, magenge ya utekaji, ili hali wewe ni Mkristo Mkatoliki. Ni marufuku na hairuhusiwi Mkristo Mkatoliki au Mkristo yoyote yule kushiriki katika magenge ya utekaji, magenge ya uuaji. Kama vile wale watu waliokuwa wanamzongazonga Yesu, wanamgusagusa Yesu kumshangaa kama ana magaga au hana magaga, wale hawakupata uponyaji. Aliyepata uponyaji ni mama tu ambaye alisema kwamba nikigusa vazi lake nitapona. Ndivyo vivyo hivyo siku hii ya leo watu wanakuja kukomunika kanisa, wengine wanakomunika kwa mazoea, wengine wanafika tu kukomunika wanaangalia tu, wengine wanakomunika ili tu wasiaibike mbele za watu. Hawawezi kupata uponyaji, maana wanakomunika kwa show off, kwa kujionesha. Unakomunika ni tu kuondoa soul tu, unakomunika tu ili kutokuaibika. Atakayepata uponyaji ni yule atasema kwamba Yesu, mimi leo nakuja kukupokea, naomba nitakapokupokea niweze kuwaka nikafanye biashara nzuri. Na ukifanya hivyo kweli, Yesu atakutetea. Nataka niseme kwamba Ekaristi Takatifu inatenda vile vile, maana katika Ekaristi Takatifu ni Yesu kabisa yuko pale. Ekaristi ni nafsi ya Mungu, ni nafsi ya Mungu, nafsi ya pili ya Mungu. Yesu yuko pale katika Ekaristi Takatifu, yuko pale, ni mtu kabisa, ni nafsi ya Mungu kabisa. Ndugu wapendwa katika Kristo, leo kanisa linaadhimisha sherehe ya Ekaristi Takatifu, yaani sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu mtu katika maumbo ya mkate na divai. Ndugu zangu, Ekaristi Takatifu ni chakula cha uzima wa milele. Yesu anasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Yohane sura ya 6 aya ya 54. Ndugu yangu, kupitia Ekaristi Yesu anatupatia uzima wa kimungu unaotuwezesha kuishi naye sasa na kutupatia tumaini la ufufuo siku ya mwisho. Kumbe anatuambia kwamba tukipokea Ekaristi Takatifu tunapata uzima wa milele. Mtakatifu Ignatius wa Antiokia anasema kwamba Ekaristi ni antidote of death, ni kinga dhidi ya mauti, akiwa anamaanisha kwamba Ekaristi Takatifu ni dawa ya kutokufa. Ekaristi Takatifu ni dawa ya kutokufa na kinga dhidi ya kifo cha kiroho. Imetokana na mafundisho Yesu anasema kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Yesu huyo anasema kwamba aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Baba wa kanisa waitafsiri kwamba Ekaristi Takatifu si kinga dhidi ya kifo cha mwili. Ndio mzee Yesu Kristo. Kanisa sasa limetafsiri Ekaristi Takatifu si kinga dhidi ya kifo cha mwili, bali ni kinga dhidi ya kifo cha kiroho. Na hivi tunaanza kuionja mbingu hapa hapa duniani. Tunaanza kuionja mbingu hapa hapa duniani. Kwa kuwa Yesu ndio mfalme wa mbinguni. Mbinguni tunamilikiwa na Yesu na tunapokea mwili wake hapa. Kwa hiyo maana yake anaanza kutuonyesha mbingu hapa hapa duniani. Kuingia kwenye jengo hili la kanisa haina maana kwamba tuko pamoja. Haina maana tuko pamoja. Lazima ushiriki meza ya Bwana.
Lazima ushiriki meza ya Bwana. Funga ndoa, funga ndoa ili ujongee kanisani. Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 10 anasema kwamba tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini, hiyo ndio namna pekee ya kuweza kujiongelea Ekaristi Takatifu. Tujiongelee sakramenti ya kitubio ili tupate kuweza kupokea Ekaristi Takatifu. Tusiende kwenye misa kwa mazoea. Narudia tena, usiende kwenye misa kwa mazoea. Twende kwenye misa kwa moyo, twende kwa moyo, kwa moyo wa toba. Twende kwenye misa tukiwa tunamaanisha. Vile vile tusipokee Ekaristi Takatifu kwa mazoea. Mara nyingi tunapokea Ekaristi Takatifu kwa mazoea. Mara nyingi sana tunapokea Ekaristi kwa mazoea. Na baadhi yetu tunaweza kujua kwamba Ekaristi yenyewe haina nguvu. Mimi nimeenda pia kupokea Ekaristi, nauma kichwa bado kinauma tu. Sijui kwa nini. Ukisoma Injili ya Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 32 pale tunakutana na mwanamke aliyekuwa ana shida ya kutoka damu kwa miaka 10 na ngapi? 12. Yule mwanamke alikuwa amepita, akaona watu, kuna kundi la watu wa Yesu wanamzonga zonga, yani wanamgusagusa tu, wanamzonga, wanamgusagusa tu. Kwa maana wengi pale walikuwa wameenda kwa Yesu kwa mazoea. Wengine walikuwa wameenda kutazama ndevu za Yesu. Wengine wameenda kuangalia yeye Yesu tu kama ana magaga au hana magaga. Wengine walikuwa wameenda pia kumtega Yesu ili watafute sehemu namna ya kumkamata. Wengine wadada kama, mkaka huyu jamani, yake yo mkaka huyu. Wote hao hawakupata uponyaji. Hawakupata uponyaji hata kidogo. Waliopata uponyaji ni wale tu ambao hawakwenda kumfuata Yesu kwa mazoea, bali walikwenda kumfuata Yesu kwa nia maalum. Kwa nia maalum. Mama mwenye kutoka damu akajisemea moyoni mwake, mimi na shida yangu ya kutoka damu nitapenya penya hapa nitamfikia Yesu. Mimi sio lazima nimuone, nitafunga macho na nitagusa vazi lake, nitagusa kile kwa upindo, nitagusa kwa upindo hivi tu, nikigusa kwa upindo hivi tu nitapona. Mama yule bwana hakuwa na dogo. Akapenya penya, akafika akagusa kaupindo ka vazi la Yesu, naye msiba wake wa kutoka damu kwa miaka 12 ukakata pale pale. Na Yesu hali akiona kama kuna nguvu zimemtoka, akasema, nani amenigusa? Nani amenigusa? Alimaanisha kwamba nani amenigusa kwa namna ya pekee? Nani amenipokea kwa namna ya pekee? Na ni kweli, mimi Bwana, mimi Bwana. Wale wengine wanaomzongazonga wale hawakuwa na imani, hivyo hawakupona. Nataka niseme kwamba Ekaristi Takatifu inatenda vile vile, maana katika Ekaristi Takatifu ni Yesu kabisa yuko pale. Ekaristi ni nafsi ya Mungu, ni nafsi ya Mungu, nafsi ya pili ya Mungu. Yesu yuko pale katika Ekaristi Takatifu, yuko pale, ni mtu kabisa, ni nafsi ya Mungu kabisa. Hivi anasikia, anakasirika, ana vionjo vyote kabisa. Hey. Na hata kama una watu wanakupinga kwa kuwa umesimamia msimamo sahihi, kwa kuwa unajua unayemfuata ni unamfuata mtu sahihi, unamfuata Mungu sahihi katika njia iliyokuwa sahihi, weka pamba masikioni, weka pamba masikioni, endelea kwenda. Wewe fanya kama Bartimayo. Wewe Bartimayo, toka hapa Bartimayo, unanuka unanuka kikwapa wewe, weka pamba. Bartimayo wewe, ona huja mdomo unanuka wewe, meno yana ngurube ilitongea na Yesu wewe. Akaweka pamba masikioni, akaendelea kusali. Na wewe leo Mungu anakuambia kwamba endelea kusali, usimsikilize. Wewe unaimba pale kwaya, wanakuambia kama ona, muone mwanaume wewe, muone. Unaenda kwenye kwaya kutafuta watu iza tu, unatafuta mabinti tu wewe. Usiwasikilize hao, kwa kuwa unamfuata Yesu Kristo. Weka pamba masikioni, endelea kuimba kwaya mpaka kieleweke. Endelea.
Kieleweke. Unapodumu katika kuomba vile, katika siku ya siku, siku ya siku, Yesu atakusikia akasema, ehe, wewe Mwakalindile mwiteni. Wale watu, halo, Yesu anakuita. Hongera sana, tulikuona toka mbali wewe kwenye kwaya, tulikuona toka mbali sana. Yanapoibuka mafanikio, watu wanaanza kuwa pamoja na wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hiyo hatua ya pili. Hatua ya tatu sasa ni kutoa koti. Faster, faster, toa koti. Tupa koti kule mbali. Hilo koti inawezekana itakuwa ni nini? Koti ni dhambi. Koti ni obstacles, vikwazo ni dhambi. Koti katika muktadha huu natafsiri kwamba ni kizuizi kinachokuzuia kumfikia Yesu Kristo. Ni dhambi. Ni nini jamani? Ni dhambi. Koti ni nini? Koti ni ile hali ya utekaji. Wewe ni Mkatoliki, wewe ni Mkristo Mkatoliki kabisa kabisa, na unapokea Ekaristi Takatifu, unashiriki kufanya madili ya kumteka padri, unaishiriki kuteka mapadri, unainua mkono dhidi ya mpako mafuta ya Bwana. Alafu baadaye
Lilikuwa linataka kuacha upadri, likanunua kamuzura haka na likazima simu.
Toka hapa! Kumbe ulimteka. Likazima simu nini? Ulimteka. Mungu apendi. Koti ni ile ambapo wewe unakubali kutumika katika na magenge ya wauaji, magenge ya utekaji, ili hali wewe ni Mkristo Mkatoliki. Ni marufuku na hairuhusiwi Mkristo Mkatoliki au Mkristo yoyote yule kushiriki katika magenge ya utekaji, magenge ya uuaji. Na kama Mkatoliki umeshiriki katika kuteka watu wengine, Mkatoliki umeshiriki katika kuua watu wengine, una dhambi nyingi sana wewe. Nenda kaungame fasta, umjongee Yesu Ekaristi. Upulike wewe. Pendwa katika Kristo. Koti ni nini? Koti ni nini? Koti ni choyo. Choyo ulionayo moyoni mwako, ile choyo ulionayo, ile uchoyo ulionao ule. Hutaki kutoa sadaka, hiyo ndio koti. Hutaki kutoa sadaka, hiyo ndio koti hilo. Kiburi ulichonacho ndio koti hilo. Majivuno ndio koti.